Jua ni ile ile, najua tuko karibu sana na Machakos County. Hello guys and welcome back to the channel. If you are new here, welcome. My name is Robinson.
And my name is Ibra Fremo.
Finally tusharudi Thika constituency kwa mpaka ya Kiambu County na Machakos County. Tumekuja in a very beautiful semi-arid town yenye imekuwa requested a lot of times. I'm sure by the title ushaona ni place gani. Leo tuko Maguguni, located in Thika constituency, Kiambu County. We've shown you the entire place. Huko hivyo karibu na Kilimambogo, huko interior mahali kuko na milima na mabonde. Hiyo area yenye iko karibu na Athi River, tumeonyesha hiyo place yote. Tumeenda ka very small town center, yani ni kama tu ka stretch. Maguguni iko karibu sana na Kilimambogo town, iko karibu sana na Ngoliba yenye tulopeleka last time. Imeseparatiwa na Nairobi Garissa Highway. It's a very fertile area. Tumeenda kwa joint ingine noma sana. Alafu bado kwa hii video there is a very special person mwenye tumeongea na yeye, so you can watch the video uone ni nani. Hii place iko na issue moja yenye it's very concerning. Kama unataka kujua ni issue gani, watch video till the end before ununue shamba. So I hope by now washafanya nini Fremo?
By now I hope mshafinya subs. Okay,
Acha mchezo.
I hope by now, okay. So I hope by now mshafinya your like button.
You've already shared this video.
And most importantly, mshafinya your subscribe button. Itatusukuma sana.
And with that said and done, sit back, relax and enjoy as we take you to Maguguni, na wengine wanajua kama Maguguni, located in Thika constituency, Kiambu County. Wapi Fremo? At least for the first time sema.
Thika constituency. Ngoja.
No, in the great.
Oh, ushasema hiyo?
Bado.
Ai.
Sijasema, si ningesema in the Great Republic of Kenya ingekuwa nishakata.
Okay, ulikuwa unataka kusema aje umeanza?
Nimesema, so sit back, relax and enjoy as we take you to Maguguni, located in Thika constituency, in the great.
As we take you Kiambu County, Republic of Kenya.
Weka mkono.
Safari.
Bado tuko kwenye safari, tumekuja na hiyo njia Nairobi Garissa Highway. Saa hii tunaanza kuona Kilimambogo tu hapa vizuri. Hii njia tulikuwa tumekuja last time tukienda Ngoliba, we nakwambia iko na vumbi. At least tumeondokea kale kabaridi ka Kikuyu constituency, lakini tutafika in a few. I think nini ikiwa hapa, tukiwa hapa iko karibu.
Tukiwa hapo kwa karibu sana.
Town yenye iko hapa mbele ni Kilimambogo, alafu sasa Maguguni. So I hope you enjoy this video. Acha tuendelee na safari. Finally tumefika Maguguni, located in Thika constituency, Kiambu County. Safari ilikuwanga ni refu, we took around 1 hour 30 minutes, but finally we are here. Tushatoka Kikuyu constituency, tunaingia side za jua, semi arid areas. Hii njia ndio itakupeleka mpaka Matuu, Ngoliba, Mwingi, Machakos, hizo area zote na mpaka Garissa. So sit back, relax and enjoy.
As we take you through Maguguni area.
Hello guys and welcome back to Robinson Adventures. Today we travel to a lesser known but fascinating place in Kenya, the small town of Maguguni, situated in Thika Constituency, Kiambu County. Located about 22 kilometers from Thika town and roughly 47 kilometers from Nairobi CBD, Maguguni offers a slice of semi-rural life just outside Kenya's capital. Before we dive into the story of Maguguni, let's set the scene with a few key facts. The current Member of Parliament representing Thika Constituency is Alice Wambui Ng'ang'a. In terms of population, Kiambu County, Thika Sub-County, which includes the area, had approximately 284,776 people as of the 2019 census. Now let's explore Maguguni, its terrain, its town center, its people, and the daily realities that shape life here. Turning to the town center of Maguguni, it's modest in size with a handful of roadside markets and stalls, hardware shops, soko-style open-air commerce, local restaurants, a number of petrol stations. The town is bisected by the busy and only paved road in the area, the Nairobi-Garissa Highway. The tarmac surface gives a strong backbone to the region's connectivity, but beyond that main thoroughfare, the interior parts revert to gravel or marram roads. The buildings here are older, typical of older style Kenyan towns, low rise, simple construction, functional rather than flashy. The atmosphere is calm. This is not a bustling metropolis, and you'll hardly feel the rush of crowding you see in Nairobi or even Thika. Many businesses are small and locally owned. You'll spot a hardware shop, a small restaurant or cafe, maybe a soko where vendors sell fruits, vegetable, household items. Within the town center, you'll also find schools, for example, Maguguni Primary School and a police station, which contributes to a generally safe feeling in the area. Maguguni lies in a region that is characterized by semi-arid to dry weather. Summers here can be quite intense. The sun beats down on the exposed slopes, the vegetation thins, and the air can feel still and heated. Outside of the rainy seasons, the ground often dries out and farming becomes more challenging. In the interior parts of Maguguni, you'll find marram roads instead of paved roads, and the terrain itself is hilly with gentle slopes rising and falling. Trees dot the landscape, but they are not dense forest type, rather scattered clusters offering shade here and there. The hills give the area some topographical character. You'll climb or wind your way up a slope, descend into a small valley, then ascend again. That makes Maguguni physically different from the flat expanses you might find in other parts of Kenya.
Beyond the town center, the pattern changes. Family homes scattered across the hills and slopes, interspersed with small farms. Some residents practice small-scale farming, growing crops, keeping livestock, although the semi-arid climate can make that work more difficult than in more fertile regions. Many people are buying land and building houses further into the interior slopes of Maguguni, drawn by the open space, the views, and the more affordable plots of land compared with urban zones. The terrain offers views and the hills also help define neighborhoods, but infrastructure remains modest. The town also borders water bodies, geographical features, the Athi River and Kilimambogo, giving Maguguni a connection to natural features beyond the built environment. Tumemaliza kuonesha the whole entire Maguguni, and let me tell you guys, this place is so chill, yani kumenyamaza sana. The landscapes, especially mahali tumesimama sahi, it's so beautiful. Angalieni, ile ndio the mighty Kilimambogo, ndio ile pale, ni mlima ingine kubwa sana. I think inakuanga ni sijui kama ni Oldonyo Sabuk National Park. Shamba huku ziko very affordable. Tumeona tu maposters zinasema 50 by 100 ni 460 something thousand. Ukisikia mahali tukiwaambia ni semi arid, maji inakuanga ni a huge concern. Huku ndani hakuna lami, so ukikuja huku ndani usiexpect kuna lami, but kuko na marram imeundwa vizuri sana. Jua ni ile ile, najua tuko karibu sana na Machakos County. Haya, Fremo, hebu kuja kama muone. Naona ni kama kuko na mto pale. Kuna mto. Kuna mto kubwa. Mtu anawezaje fikia hiyo mto? Kuna mto kubwa pale, kubwa sana, iko pale hivyo. Sijui kama mnaweza iona kando tu ya ile mlima. Wow. Hiyo ni kitu yenye nimeona tu saa hii. Sikuwa najua kuko na mto pale hivyo down. It's so beautiful. Sijui kama tunaweza pata njia kwenda huko. Fremo, na wewe waambie first impressions.
First impression, hii place iko poa. Kajua kako scorching but so far so good. Ko bill.
We are close to Machakos, that's why.
Una hizi vitu it is exceptional.
Fremo, ukiweza pata bibi unaweza kuja huku kukaa naye.
Mimi nakuja huku tuna settle, tunaanza kwa ukulima, tunafuga wanyama, ng'ombe, watu wengi.
One major challenge for the area is access to clean drinking water. Many residents struggle with reliable water supply. It's common to see people drilling boreholes to access underground water, especially in the interior zones where piped water is limited or inconsistent. The dry weather exacerbates this issue as rainfall becomes less reliable, reliance on boreholes and alternative supplies grows. Water scarcity affects daily life, agriculture, hygiene, and development.
If you are someone interested in places off the beat track in Kenya with local flavor, development potential, and a slower pace of life, Maguguni could be worth a look. For the viewers of Robinson Adventures, I hope this deep dive gives you a real sense of what life is like in this part of Kiambu County. Thanks for joining me on this journey. If you enjoyed exploring Maguguni with me, please like, subscribe, and hit the notification bell so you don't miss the next exploration. I am Robinson, and this has been Robinson Adventures. See you on the next one. So saa hii tumepatana na one special person mwenye atatuelezea kila kitu kuhusiana na hii place. Nimemtoa kwa shamba by force, nimemharakisha, alikuanga shughuli zake, akuje atuelezee kila kitu kuhusiana na hii place. So for the first time in this channel, the person I am interviewing is my own father. Anakaanga Maguguni, ako na shamba huku, ako na shamba area kadhaa, but nilimwambia specifically nataka akuwe Maguguni nikikuja huku ndo atuelezee vitu tu kidogo kuhusiana na hii place, price ya shamba, security, maji, kila kitu. Haya, so utatuelezea bei ya shamba 50 by 100 ni pesa ngapi? Kwa sababu tumeona hii area kunauzwa mashamba nyingi sana na kuna kuko very fertile.
Okay. Bei ya shamba kwa ploti kulingana na mahali iko, tuseme pande ile ingine ya mto inaitwa Thika, inakuwa kutoka 700,000,
750 by 100.
50 by 100, 700,000. Lakini ikiwa kwa upande huu wa barabara hii ya Thika Garissa Road inakuja kitu kama 3 to 4 million.
3 to 4 million. Also ni oh, yenye iko karibu na barabara.
Iko kwa barabara,
Also ikikaribia barabara inakuwa expensive.
Inakuwa expensive.
Alafu sababu hii area tumeona ni semi arid, iko imekauka kidogo, kuna shida ya maji ama kuna maji?
Kuna shida ya maji. Watu wengi sana huwa wamechimba maji ya kisima. Kuchimba maji ya borehole, hakujaletwa maji ya pipe.
Oh, so maji mengi ni watu wanajichimbia, hakuna pipe.
Hakuna ya pipe.
Oh, na mnapanda vitu gani huku?
Huku kunapandwa aina zote ya chakula kama vile mahindi, maharagwe, mandizi, matunda kama avocado na maembe.
Maembe. Tumeona kuna pandwa maembe.
Maembe sana.
Oh, na ukiwa Thika ama unaweza pandiwa wapi gari za kuja Maguguni?
Ukiwa Thika unapanda gari pale kunaitwa U-Shop.
Oh, you shop.
U-Shop unapanda matatu kutoka hapo mpaka sasa utaletwa mpaka hapa. Hizo matatu zinaenda Ithaga.
Oh, Ithaga.
Ithaga sasa inakuwekea huku njiani na unalipa shilingi 100.
So Ithaga ni yenye iko Murang'a.
Hiyo ni mbele.
Oh, Murang'a.
Ithaga ni Murang'a, lakini utateremka na hii barabara utafika mahali inaitwa Gateiguru.
Gataiguru.
Halafu sasa na branch ndio Ithaga ni njia hiyo.
Na security
Oh, security ya huku ni mzuri, hakuna shida, hakuna insecurity.
So shida yenye tu iko peke yake ni maji.
Shida ya huku ni maji na hiyo kaukame kidogo kidogo, saa ile hakuna mvua.
Also jua ni kali sana.
Kunakuwa na jua kali, lakini chakula inakuwa, mvua ikinyesha kunakuwa na chakula mingi.
Na je, soko?
Soko iko tu hapa, kuna soko hapa Maguguni, lakini kuna soko ya kisasa inajengwa na kaunti hapa mbele.
Lakini kuna kapoa sana.
Huku
Ile side ingine ni Del Monte.
kule ni Del Monte na ni kule ng'ambo, huku ni Del Monte iko hapo.
Tumepata joint ingine noma sana. Tumeitisha beef na chapati for 240 Kenyan shillings. Ndio hiyo beef na supu mingi sana pamoja na fremo pamoja na chapati na katamu sana. Nakuambia hii place iko na joto sana. Iko na joto. Najua nasema joto na tumevaa majacket. Unajua si tulikuanga kwa bike. So wacha niende nioge. Kwa poa.
Hiyo chapo ni tamu ajabu.
Inzi ni nyingi kuliko watu.